Pata vipi au ni ulilisi ni mwanye?
Lipengo ajali.
Ajali ya gari au pikipiki?
Mwendokasi.
Mwendo kasi. Gademu liko wapi hiyo?
Oa niko hapo na Msimbazi hapo Sandaland.
Bwana, maisha ya kweli unamwona mwanangu shaka na mwendo kasi.
Hapo nimepona.
Umeona ana pengo nini sasa kashapona yuko fresh. Na leo utajua mastori yake mawili matatu kuhusu maisha ya kweli. Bwana, yo, what's up everybody? I go by the name Young Toes, mnyama mkali. Karibu kwenye Lifestyle maisha ya kweli, kipindi kinachofichua maisha ya ndani ya wasanii maarufu, A-list na superstar. Je, upo tayari kujua maisha ya ndani ya wasanii ukiachana na maisha yao mtandaoni? Usiondoke, usinichoke, don't go anywhere. Na leo tutakuwa kipande cha Kariakoo mjini Muheza. E bwana, mitaa fulani ya Sahara. E bwana, ukifika kwanza huko wenyewe lazima mnoma noma yani. Na hii lifestyle, maisha ya kweli. Sisi hatufeki, hatublagi, tuna keep real, tumenyoka. Kwa hiyo maisha yetu kwa real na tunahitaji tuwafundishe, tuwaelimishe kuishi real kama sisi tunavyoishi. Kama hivi nipo zangu bondeni, nipo na washikaji real, hatufeki, hatublagi, tuna keep real. Tunahitaji watu wa keep real, hatuhitaji watu wa fake, hatuhitaji watu waseme wana minyumba, wana mibenzi, wana migari alafu wanakaa uswahilini kama huku. Is not good, au sio? Endelea kuwa na mimi mwanzo mwisho. Hii ndio mitaa yangu huku kabisa. Oa, shout out wanangu, au sio? Heavy kabisa. Kufika huku mwanangu lazima uruke. Lazima uruke maji kwanza. Yeah, oa, mambo vipi wanangu? Kama kawa, au sio? Yeah, oa bwana, hao wanangu kabisa hao. Upande za sala, wanangu pande za sala, au sio? Shout out kabisa wanangu. Pro movie ni kubwa zaidi. Hii ni big more than you think. E bwana, heavy kabisa. Let's go. Heavy kabisa wanangu kama hivi. Na leo huku huku mitaa ya Sahara. E bwana, nimepita mitaa yangu nimekutana na heavyweight fulani. Mamangu kabisa Mnyamwezi namkubali sana. Hivyo ushakula chips fulani hivi ya Uswahilini, we hauijui. Si unajua tu hatufake, si tuna keep real bro. Hatublagi, tunakula real machips kama hivi, OG tester kabisa. E bwana, mambo vipi Mama Sala? Uko poa? Naona umefly, tabasamu la heri kabisa. Ushindi ni mwingi au sio? Sema nakupa pole, mimi najua ni Simba kabisa bwana. Pole sana bwana, ila usiwaze chama la moto kinoma noma. Mwenyewe simeliona. Heavy hii lifestyle Mama Sala, usiogope. Hii ni maisha ya kweli. Inafundisha kuishi maisha ya kweli. Hatutaki watu wa fake, watu wa brag, tunataka watu wawe real, especially wasanii maarufu. Umeona? Msanii maarufu anapokuwa ni kioo cha jamii, anakuwa na fake, anatuonyesha na magari, ana manyumba, alafu vile vitu sio kweli. Especially mwanao anaweza kama amekuwa amefika ile age ya kuwa anaangalia mtandaoni, anakutana na vile vitu anakuwa anatamani, lakini kiundani hawana vile vitu. Si umenielewa Masala? Kama kawa, hii ni lifestyle, maisha kweli. Sisi tunapiga story na kila mtu bwana, kujua undani na ukweli wa maisha halisi kabisa. Na kama hivi nilivyokuambia mwanzo, tuko pande za Kariakoo Sahara, na hapa nipo na washikaji zangu tunapiga nao mastori. Wa mambo vipi wanangu? Oa kama kawa wanangu, au sio? Nyama kabisa, au sio? Oa heavy, au sio? E bwana, si lifestyle, maisha ya kweli mwanangu, au sio? Tunatamani kujua undani na uhalisia. Kwa mfano kama hapa Sarajevo kuna mnyama mkali kabisa ndio G Frank, na sisi wote tunamjua, au sio?
Kubwa la maadui.
Kama kawaida
Sasa sisi tutapiga naye nyinyi mastori kujua uhalisia wa maisha yake ya ndani. Je, ana keep real? Maana mtandaoni huko tunaona ana post yupo na nani, yupo na Wema Sepetu, yupo sio na nani na je, ni kweli? Tunajua anaposti mihela mingi, anaposti yupo na nayo Waarabu anamwaga mitungi, ni kweli? Unazungumzaje maisha ya kufeki na bandia
ya kufeki na bandia.
na real?
Ah, okay, yani kwamba maisha halisi, yani mtu kujitambua kwamba kweli ana maisha, lakini katika kuyaweka katika ukweli, au sio?
Yeah.
Yani inabidi poa tumchukulie katika ile, yani mtu anayejitambua sawa, na mtu anayefeki
Au sio? Na mtu anayefeki? Yeah.
yani mtu anayefeki ni vile vitu anaongea katika havipo katika never up yani.
Nipe mimi hapa mjomba.
Yeah, au sio? Shout out mwanangu, umetisha kinoma noma mwanangu. Tunapiga story na mtu mwingine hapa, mwanangu kabisa huyo hapa mwanangu, au sio?
Hapa naitwa hapa Alidi Kinega ke mnyama sipata kasi.
Unaitwa nani mwanangu?
Alidi Kinega.
Alidi Kinega, mnyama mkali mwanangu.
Ke sipata kasi, nachinja na huwa nagaragaza.
Mimi nimekubali. Au sio? Unaweza kuniambia mwanangu mapengo ulipata vipi au ni ulilisi ni mwanye?
Lipengo ajali.
Ajali ya gari au pikipiki?
Mwendo kasi.
Mwendo kasi. God damn, liko wapi hiyo?
Oa, niko hapo Msimbazi hapo Sandaland.
Bwana, maisha ya kweli, unamwona mwanangu shagongwa na mwendo kasi.
Hapo nimepona.
Umeona ana pengo nini sasa kashapona yuko fresh. Na leo utajua mastori yake mawili matatu kuhusu maisha ya kweli. Bwana, unawazungumzaje watu wanao keep real na wanao fake?
Wanaofeki wanajidanganya.
Au sio?
Ukikeep real unakuwa katika maisha ya ukweli. Maisha ya ukweli ni ukweli ambao asilia maisha unaoishi wewe.
Yeah. Nakubali mwanangu. Hivi katika unafuatilia mziki?
Muziki unafuatilia vizuri sana kaka. Na kipenzi cha muziki brother.
Hapa Bongo Bongo unamkubali nani? Wewe msanii unamkubali nani mkubwa unamkubali?
Msanii unamkubali hapa kibongo bongo. Da, hapa kibongo bongo mwanangu, kibongo bongo mwanangu namkubali Diamond.
Diamond au sio? Kwa maisha ya Diamond pale mtandaoni wewe unazungumzia vipi mwanangu?
Da.
Ana keep real, ana fake?
Diamond afeki.
Diamond ya fake.
Afeki. Yule sipata kazi, yule mtu mbadi.
Au sio? Heavy mwanangu.
Anaweza.
Sasa sisi lifestyle mwanangu tutamtembea Diamond, tutapiga naye mastori kuhusu maisha yake ya kuja, vile vitu tunavyoviona ni kweli.
Ni kweli.
Kwa hiyo mwanangu tutajua undani. Sisi tunakumfuata Diamond, tupiga naye mastori.
Jamani.
Kama ataka ni uongo au sio?
Tutajua. Kama ni ukweli utajua, na kama uongo utajua.
Heavy.
Hapo ukweli uko vipi ujue? Ukweli unafanya vitu asilia, yule Diamond anaweza.
Baridi.
Wewe sikia sasa.
Baridi, baridi, baridi.
Unajua kwa sababu gani anaweza? Sikia koma sava.
Au sio?
Oya, hadi Waarabu, hadi Wazungu.
Nipige kwa masafa.
Koma sava.
Koma sava. Aya sava.
Anakwambia pale pigeje?
Hey, koma sava.
Ti ti ti.
Hey,
Basi baridi mwanangu, nakuuliza swali la mwisho na la muhimu zaidi
Ametisha yule. La mwisho moja yeye.
yep.
mwanangu. Kwa wewe unaambia vipi wasanii wanaofeki?
Wanaofeki. Wanaofeki wacha ucho, wafanye kitu lili.
Haya, baridi mwanangu. Shout mwanangu, umetisha kinoma mwanangu.
Ndio hivyo ambie.
Bwana, kama ulivyomsikia mwanangu hapa amemind kinoma mwanangu, sinajua ameongea shit.
Mnyama Alidi Aucho Kinega Alidi Chokola nawakilisha pande za Kariakoo Sahara, wabatabule watoto warudi
Sio case, tunapiga story ya mtu mwingine mwanangu. Shout mwanangu. Shout mwanangu, kinoma noma. Oh, shout. Tunapiga story ya mtu mwingine mwanangu hapa.
online, twende hapo mwanangu,
Bwana, mambo vipi hapo?
Oya, baridi ya mwanangu.
Kama kaa.
Chaka mchaka chinja.
Unyama ni mwingi.
Hivyo hivyo yani.
Naona mwanangu amekula mbovu mwanangu 10 fulani hivi.
Ududu. Kawaida mwanangu, mimi ndo zangu mwanangu.
Yaani le
Wanta moja na vagandala, wanta moja raba. Ndivyo yani. Mimi sometimes sivagi kabisa, tembeaga hadi uchina kwaje hapo?
kama kaa mwanangu, hii ni lifestyle mwanangu, kama unavyotuona maisha ya kweli.
Yes. Yeah, lifestyle ndio. Yeah.
Tunafichua maisha ndani ya wasanii na tunapiga story na kila mtu kuhusu maisha ya kweli.
Yeah. Yeah.
Umeona, sababu kuna watu wana keep real, kuna watu wana fake na kuna watu wanaongeza minamba.
Kuna watu wana fake hivyo.
Yaani unakuta mtu anakwambia mwanangu da, hii chepa mwanangu, hii chepa mwanangu, wewe chepa umenunua shilingi ngapi kwanza?
Yeah. Hii chale mwanangu mimi ni 2500. Hii mtumba hii mwanangu. Mbili jelo.
Oa. Bwana, kitu cha mtumba hichi mwanangu, shilingi ngapi?
Ya, mbili jelo, 25.
2500 mwanangu.
Ya, yangevaa Alikiba angekwambia 150,000.
Angevaa nani?
Kiba.
Bwana, angevaa kipo angeambiwa 500,000, lakini huku mtaani kwetu umechukua boma mwanangu 2500.
Aya, 150. Mbili jelo tu, mbili jelo ya hivyo yani.